Dokta, habari ya wakati huu?
Ni nzuri tu, habari za leo?
Salama.
Ndio.
Dokta, tunaona uko hapa eneo la kupiga kura. Pengine nini kimekusukuma kuacha shughuli zako na kuja katika kituo hiki cha kupigia kura?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ni kama ulivyonitambulisha, naitwa Dennis, Dr. Dennis Sheshe Sheshe la Mchunguzi, na tuko kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na nimekwisha piga kura yangu kama unavyoona kidole hiki, nimefika mara moja na kituo kiko vizuri, wameweka matangazo vizuri, unasoma jina lako, unaingia ndani, wako wafanyakazi, kila kitu kinakwenda vizuri, uchukue hata dakika moja mbili, umekwisha pata maelekezo ya kuchagua kila kitu, unakuwa umemaliza, unapiga kura yako. Mimi nimepiga kura zangu, nimekwisha maliza. Nini kimenisukuma? Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais ambaye nampongeza sana, timu nzima ya TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, wamefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na serikali za mikoa, wilaya, kata mpaka kwenda serikali chini kuweza kuandaa uchaguzi huu muhimu sana. Na moja ambayo imenipa nguvu ni namna ya majina yalivyokuwa mengi katika mbao zilizowekwa pale ya wapiga kura katika mtaa huu. Imenipa faraja kubwa sana. Nimefurahi sana, watu wamejitokeza kwa wingi, na unaona hata wewe mwenyewe umati wa watu tuliokuta na umati wa watu ambao tumekuta unaondoka na umati wa watu ambao umekuwa ukija kwa ajili ya kupiga kura. Ni kwamba watu wamehamasika, na ni serikali imefanya juhudi kubwa sana za kuhamasisha, na NGOs, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, civil society, viongozi wetu wa dini, na washukuru sana NGOs na serikali kwa ujumla, wote wamehamasisha, na zaidi nyie waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha umma kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Swali lako, kwa nini ni ache shughuli zote nije? Ni kweli nimeacha shughuli zote, nimekuja kwa ajili ya kupiga kura. Tunamchagua kiongozi wa mtaa. Tunamchagua kiongozi wa mtaa. Kiongozi wa mtaa ni determining factor, yeye ni catalyst tunasema katika Kiingereza, ni mtu anayeturatibu sisi ndani ya mtaa, kiongozi wa mtaa na kamati ile ya mtaa, katika kufosta maendeleo yetu ya kijamii zaidi, ya kiuchumi, ya kiutamaduni na wakati mwingine hata ya kisiasa ndani ya mtaa wetu. Mtaa una mambo mengi. Tuna mitaro inayoziba, tuna vibaka, tuna kazi za kina mamalishe wanaotafuta riziki zao, tuna bodaboda, kuna watu wanaoshushwa na bodaboda usiku, kuna usalama wao, tuna masuala ya maji kupatikana mtaani, kuna nguzo zinazoanguka zenyewe wakati mwingine tunawafanya biashara, tuna watoto wetu wanaoshushwa wakienda shule, wanaopanda kwenda shule, wanaovuka barabara kwenye mitaa yetu. Tuna mambo mengi sana ya maendeleo yanayotugusa kama mtaa. Yale yako ndani ya uwezo wa serikali za mtaa. Lakini isitoshe, wewe kama unataka kwenda kufungua account benki yoyote ile, watakwambia tunaomba barua kutoka kwenye serikali yako ya mtaa. Kama una masuala yako ya kiwanja, mnauziana kiwanja, mnauziana ploti na kadhalika, utaambiwa tunataka barua ya serikali ya mtaa. Kama unakwenda kupata NIDA, watakwambia tunataka barua ya serikali ya mtaa. Unataka kupata passport, watakwambia tunataka barua ya serikali ya mtaa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtaa ni unit moja kubwa ambayo ina umuhimu wa pekee katika maisha, kama ilivyo kijiji, kama ilivyo kitongoji. Na ndio maana ukawepo huu uchaguzi wa serikali ya mtaa. Na nimekuja pia zaidi kwa sababu uchaguzi huu unafanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Hapa hautafanyika tena mpaka mwaka 2029. Na kwa hiyo ni mara moja. Unaweza ukarudiwa endapo kwa mujibu wa sheria aliyechaguliwa amekufa, aliyechaguliwa amehama eneo lililo, aliyechaguliwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake na ikaonekana kwamba wamuondoe wamweke mtu mwingine, na sababu nyingine zilizoainishwa mbele ya sheria. Otherwise kama mambo yote yako shwari mpaka 2029. Kwa hiyo nimeona nichukue nafasi hii ambayo ni adhimu na adimu niweze kufika hapa nipige kura, na umeona kidole kwamba nimekwisha tayari piga kura yangu na nimekwisha wachagua viongozi wangu katika mtaa huu. Sasa jambo moja labda ambalo kwangu ni muhimu sana ni kwamba kampeni zimefungwa jana, leo hatuna kampeni. Na ndio maana sheria inatutaka tusije hata na uniform za chama chochote cha siasa, lakini sheria haituzuii kuhamasisha watu kupiga kura hata kwa siku ya leo. Kukumbusha, nitumie neno kukumbusha, kwa sababu hata nyumbani kwangu wako watu nimewaacha hawajapiga kura. Unamuuliza, we bana, mbona hujaenda kupiga kura? Anasema mimi nilikuwa sijanywa chai. Namwambia kanywa chai kapiga kura. Ni kitu muhimu, ni jambo muhimu. Yule ndiye mnashirikiana kuratibu na kufosta maendeleo ya mtaa wako, na utaona inakwenda vizuri. Determinant factor. Sasa tuna serikali ya awamu ya 6 ambayo ina mipango mingi ya utekelezaji ya maendeleo.
Na mipango hiyo waandishi wa habari ni Watanzania mnaiona katika mitaa yetu, katika maeneo yetu. Mipango ile itaweza kwenda vizuri kama tuna uongozi imara ndani ya mitaa yetu, ndani ya vitongoji vyetu, ndani ya vijiji vyetu. Itaongeza chachu ya ile mipango ile na miradi mingi ya maji na kadhalika ya miundombinu, usimamizi wake wa miradi hiyo itakwenda vizuri kama mtaa, kijiji, kitongoji wameshirikishwa kulinda miundombinu ile na kushirikiana na serikali kuu na serikali za mitaa katika kuendeleza maendeleo yale. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana, kwa sababu watu mnaamka asubuhi, oh, barabara hii haipitiki. Hatuelewi mbona hiki kidaraja kiko hivi. Sasa kapige kura, pata kiongozi ambaye mtashirikiana kudili na hicho kidaraja. Hapa maji hayatoki karibu wiki ya tatu. Kama hayatoki maji wiki ya tatu, kaa na kiongozi wako wa mtaa mjue problemu iko wapi. Vibaka wamezidi mtaa huu, watu wananyang'anywa simu, watu wananyang'anywa nini. Kaa na kiongozi wako muangalie usalama pale uko namna gani. Bodaboda wananani ovyo, hapa panahitaji tuta, hapa panahitaji tuta. Haya yote yanakuwa dealt katika level ya nini? Level ya mtaa, level ya kijiji, level ya kitongoji. Na ndio yanayotukabili kila siku, si ndio? Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuwa na kiongozi huyu, na narudia kwamba nimeona furaha kubwa kuona watu wengi walivyojitokeza katika kituo hiki nilichopigia mimi kura. Watu wengi walivyojitokeza kwa ajili ya kupiga kura, wamekuja na wanapiga na wako free, wako huru, wako vizuri, wanafika, wamekaa watu pale wanawaonyesha jina lako nani fulani, hujaliona sijaliona, hili hapa, wewe hapa, mimi hili hapa, basi kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa serikali ya awamu ya sita, kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri Mchengerwa na timu nzima ya TAMISEMI. Wamefanya kazi kubwa kuandaa hii kwa nchi nzima, na ni imani yangu kwamba uchaguzi utaisha vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.